Okay. Juma ni miongoni mwa watu ambao wametajwa kwamba wamedhamini shindano hili la Miss Kinondoni 2019. Labda udhamini wako ni kwa namna gani au kwa aina gani? Kwa sababu wadhamini wengine tumewasikia wako ambao wamedhamini kwa ajili ya zawadi ya mshiriki namba 2, namba 3. Kwa upande wako ni udhamini wa vipi yani?
Kwanza nikisema ndio maana sikutaka kuandika, haikuandikwa Lokole kitu fulani. Imesemwa tu Juma Lokole ni kama mdhamini. Moja, mdhamini kama mdhamini na Lokole Rise, nina saloni Enjoy and More, umeelewa? Ehe, nikiwa kama balozi pale, alafu nikiwa kama balozi hapa Golden Glam, kule Angel and More ni saloni kwangu. Kwa hiyo hapa warembo wamefika. Pia nimetoa ofa kwa warembo kuja Angel and More kufanya urembo, masuala ya urembo.
Okay, Juma ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia urembo. Labda kwa Mtanzania ambaye anakuangalia, kuna watu hawafahamu kwamba labda Miss amepatikana Miss Kinondoni, anakuwa tu anaishia Miss Kinondoni. Labda kwa upande wako unaweza kutuambia kwamba Miss Kinondoni au Miss sehemu nyingine yoyote kazi zake hasa ni zipi wakati akiwa ameshapatikana na kupewa taji lile la Miss?
Kwanza hajitambue. Na pia akishakuwa Miss Tanzania hajue kabisa kwamba yeye tayari ni kioo cha jamii. Kwa hiyo pale anachotakiwa kufanya kutumikia kazi za kijamii hivyo na kujiheshimu, kulinda brand yake na kulinda ile brand ya Miss Tanzania.
Kazi zake. Okay, tumeona pia umekuwa yani labda ukiongelea tuseme sijui vibaya au kwa negative ya nani mamisi wengine ambao wamekuwa wamechaguliwa. Labda kwa upande wako unadhani Miss anatakiwa awe na vigezo gani?
Kwangu siongeleagi vibaya Miss. Kwa Miss ndio maana kwenye kusifia na sifia, kwenye ubaya tunasema mbaya. Mfano hai Miss Tanga, ile haki lilai au kutenda haki, pale kuna kitu kimepita, ili hata kipofu mwenyewe anakataa hawakutenda. Kwa hiyo vibaya vinaonekana, tunazungumza vibaya, mbona vizuri tunavisifia? Sio kila kitu tutengeneze. Sisi ambao tupo katika tasnia ya urembo tunafuatilia masuala haya toka enzi na enzi. Hii Miss Tanzania sio Miss Tanzania ile ambayo ya nyuma ya kina Wema Sepetu, Faraja Kotta, Happiness Magese, unajua? Kwa hiyo lazima turudishe katika ile standard. Ndio maana imewekwa kasumba moja, Miss Tanzania mshindi anatangazwa kabla. Ile ndo mbaya. Miss Tanzania akatoa rushwa ya ngono, kwa hiyo anachagua tu yoyote anamtaka. Sasa ile ndo mbaya.
Kwa upande wa warembo wa Miss Kinondoni, labda kwa mfano akibahatika kuchaguliwa Miss Kinondoni, lakini pia wewe mwenyewe binafsi haukuridhika, tutegemee kile ambacho unakifanya kupitia kama Miss wengine Instagram.
Tena Miss Kinondoni sitaongelea kwenye Instagram, nitaongelea pale pale stejini. Miss DIT sijamuongelea vibaya. Ndio yale narudi kule kule, naongea kitu ambacho kinaonekana. Mwisho wa siku kuna ngazi za juu. Isije ikawa Miss Kinondoni ikachukua tena Miss Tanzania wakaanza kulalamika, kwa sababu wana desturi wanasema kulalamika. Oh, Miss Tanzania mnapendelea sana Kinondoni, sisi tunapendelea sana sijui wapi. Kila mwaka anachukua tu Kinondoni, kwa hiyo Kinondoni kuna walemba. Hapana, nyinyi huku mlibolonga kumchagua mshiriki, mnalalamika nini juu? Bora tuanze kuwachakachua huku chini ili baadaye wajirekebishe. Ndio nia na dhumuni langu, ila ni mbaya.
Chochote cha kuongea kuhusiana na shindano hili la Miss Kinondoni cha mwisho?
Mashindano makali, vitu vikali. Nancy unajua siku zote waga akosei, eh? Kwa sababu uzuri wa Nancy anajua yeye alishatokea katika mashindano before. Kwa hiyo anajua ugumu na wepesi wa haya mambo. Kwa hiyo na ndio maana ameweka challenge. Hata zawadi ukiangalia tofauti na sehemu nyingine, sio langu langu tu mradi anafanya biashara, no, ana uchungu na hiki kitu, umeona, kwa sababu yeye mwenyewe katokea huko. So Miss Kinondoni iko bie, waje kwa wingi pale Life Club, hivyo tuone nani atachukua kinyang'anyiro ndinga. Atumwagie maji barabarani baadaye.
Thank you.